Ni kwa ajili ya kumtukuza, ni kwa ajili ya kumsifu, ni kwa ajili ya kutenda yote ambayo anatuwezesha. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Kwa hivyo mimi nina furaha ni kwa ajili ya kukuona, na najua hata nawe unafaa kuwa na furaha ni kwa ajili ya kuniona na ni kwa ajili ya kuona yule mwingine, maana Mungu ndiye ametuita na tumekuja tukaweze kusikia analipi na maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Kwa hivyo nataka kuchukua hiyo nafasi tukaingie moja kwa moja kwa neno la Bwana, na najua Mungu wa uzima ataenda kutubariki, ataenda kutufunulia na ataenda kutuelimisha tukajue ni nini ama ni kipi ambacho ako nacho ni kwa ajili yetu, na najua iko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Leo neno la leo ni kulinda mioyo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Guarding your heart. Maana ni himizo ambayo Petero anaambia kanisa, Suleimani kitabu cha Mithali anatuambia tukalinde mioyo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunahitaji tukaelewe hii mioyo inabeba nini, na kwa nini tunaambiwa tukalinde moyo, na huu moyo una manufaa gani kwetu, na una nini ambacho kinaweza kupotea. Bwana Yesu apewe sifa. Guard your heart. Guard your heart. Maana kuna mambo mengi ambayo tunaambiwa tujikinge nayo. Tukeshe tukiomba, tujilinde, tukinge. Maana tunaambiwa kunaye adui ambaye hatutakii, ambaye anaiba destiny za watu, ambaye anaharibu maisha, na ndiye tunaambiwa tujichunge naye, maana tunaambiwa kwa moyo ndipo kuna kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Everything is centered in the heart. Na ndiyo neno la Bwana kitabu cha Mithali 4:23, neno la Bwana latuambia linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi cha uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Linda moyo wako kuliko vingine vyote, maana ndani ya moyo wako ndipo panatoka chemichemi za uzima. Na nakala lingine nasema zaidi ya yote linda moyo wako, maana kila ufanyalo utoka umo ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Linda moyo wako, maana kile ambacho uko, kile unachotenda, umbali utakaoenda, kile utakachoweza kutimiza kinatokana na moyo wako. Nguvu yako iko ndani ya moyo wako. Roho wa Bwana ako ndani ya moyo wako. Mafuta ya Roho Mtakatifu yako ndani ya moyo wako. Na ndiyo Bwana anatuambia tukailinde mioyo yetu kuliko vyote vingine, kuliko kile kingine unadhamini. Unaweza kuwa unalinda mke wako, mme wako. Unaweza kuwa unalinda pesa zako. Unaweza kuwa unalinda vitu vya ulimwengu huu zaidi ya vile wewe mwenyewe unaweza kujilinda. Na ndiyo Bwana anatuambia tulinde mioyo yetu zaidi ya kila kitu kingine chochote ulimwenguni. Bwana Yesu apewe sifa. Linda moyo wako zaidi ya hicho kitu umekuwa ukilinda kuliko moyo wako. Moyo ndio unafaa kuwa na nafasi kuu zaidi ya kulinda, maana moyo ukiathirika nawe umeathirika. Moyo ukiathirika, maisha yako yameathirika. Na ndicho kitu tunajua shetani hatakuja akakupiga na pembe ama mkapigane kwa mikono, lakini anatafuta ataingiaje kwa moyo wako ili akakugandamize, ili akaue maono, ili akaweze kuathiri mawazo yako, ili akaweze kubadilisha hatima yako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ninaguzia ni kwa nini tunaambiwa tulinde moyo wako. Kuna wimbo ulikuwa unaimbwa enzi zile, linda linda moyo wako kuliko chochote duniani, Kesheni mkiomba. Wangapi walisikia hiyo? Ama wengine bado mlikuta hii ilishatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Guard your heart with passion, without compromise. Maana shetani anatafuta vile ataingia, vile atapenyeza ajenda zake kwa moyo wako, kwa maisha yako, kwa kile unachofanya. Na ndicho kitu ambacho Mithali anatuambia, maana ni mashauri aliyokuwa anapea mtoto wake. Anasema na mtoto wangu, shikilia haya maagizo vyema. Na ndicho kitu ambacho hata sisi kama kanisa tunalinda mioyo yetu, maana ndani yetu ndipo pana uhai, maana ndani yetu ndipo pana amani, maana ndani yetu ndipo pana hatima zetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Moyo wako ukiguzwa, usikie vibaya, tutakuona ukiwa vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wako ukiwa na furaha, tutaona ukiwa na furaha. Moyo wako ukiwa na nguvu, tutaona ukijikaza na ukijituma ili ukafaulu kwa maisha. Moyo wako ukilegea, ukiathirika, hata wewe mwili wako na kila chote ndani yako kitakuwa kina ladha, maana kitakuwa kimeathirika. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho tunahitaji kuelewa, huu moyo ni nini kwetu? Maana kuna neno ambayo imefunua ni kwa nini tunaambiwa tukalinde moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukianzia Wakorintho, 1 Corinthians chapter 3 verse 16, 18, 19. Tunaulizwa, kwani hatujielewi kuwa sisi ni madhabahu, kuwa sisi ni madhabahu za Bwana? Maana huyu Mungu ni mtakatifu, na ndiye anatuambia tunahitaji kudumisha utakatifu, tunahitaji kulinda kitu kilicho ndani yetu, maana kuna kitu tumewekwa, kuna kitu tumepokea, na ndiye anatuambia, maana hatuelewi. Tunahitaji tukaelewe ya kwamba sisi kuna kitu cha dhamana ambacho kiko ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaweze kukilinda. Leo hii kila mmoja wetu ameitwa na Bwana, na Mungu ameweka chemichemi zake ndani yetu, ameweka uhai wake ndani yetu. Tulizalika kwa mwili na tukakuja kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo akakufa ni kwa ajili yetu. Kwa hivyo tulipobatizwa tulikubali kufa na kufufuka naye, kufufuka ndani ya Roho, na ndio tuliombewa tukapokea Roho Mtakatifu ambaye ndiye mafuta ambayo yanatufanya tukakae tukiendelea, tukakae na nguvu ya kushinda kwa maisha, tukakae na nguvu ya kusoma neno, tukakae na nguvu ya kuomba na kufunga. Na ndio tunaambiwa tukaweze kulinda mioyo yetu kuliko kitu kingine chote. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaajiri maaskari walinde vitu vyao, lakini kile cha muhimu na cha dhamana ingekuwa wanatafuta vile watatafuta jeshi ya kulinda mioyo yao. Hiyo ndiyo dhamana kuu kuliko zile vitu wanazozilinda. The soul is eternal. Na ndio tunaambiwa tuangalie yule mwovu, maana tunajua Yohana 10 tunaambiwa alikuja kwa mambo matatu. Alikuja kufanya nini? John 10 verse 10. Shetani alikuja kufanya nini? Kuua, kuiba na kuharibu. Kwa hivyo atakapoingia kwa moyo wako, atakuja kama rafiki, atakuja kama anakuja kwa uzuri, lakini kile anachokuja kutoka nacho utajua baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hata kuibia, ataharibu destiny yako, itachelewa, atafuruga na utakosa mwelekeo. Bwana Yesu apewe sifa. Atakuja na aibe mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yako, maana kazi yake ni kuharibu. Atakuja haribu nafsi yako, moyo wako, adugendigwe mashimo, na kile ulichokuwa nacho utakuta mwisho wako umekipoteza. Bwana Yesu apewe sifa. We must guard our hearts if we are to live a victorious life. Lazima tukalinde mioyo yetu, na ndicho kitu naambiwa zaidi ya yote, linda moyo wako, maana ndani ya moyo ndipo pana furaha. There is pleasure, there is peace, there is what? Everything that you can name, it comes out of your heart. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu Yesu anaelezea huyu Roho Mtakatifu kwa maisha yetu ni wa kazi gani, na anaishi kwa moyo. Maana tumeona Paulo akiuliza Wakorintho, kwani hamuelewi nyinyi ni madhabahu na ndani yenu mmebeba Roho wa Bwana na hamfai kwenda kando na njia zake? Na ndicho kitu ambacho tunahitaji tukaangalie na tukaweze kujua ni nini kilicho ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 7:38. Yesu alipokuwa anaelezea kuhusu wakati huu ambao tuko, anasema kama tutamwamini, Bwana Yesu apewe sifa, tutapokea. John chapter 10, no, chapter 7 verse 37 and 38. John 7 37 38, anayefika anaweza nisomea tukaelewe ni nini kilicho kwa moyo. Maana hata kama tunalinda, nataka ukaweze kuona kwanza ni nini hicho ambacho unafaa kulinda. Wewe unaweza kuwa unaona ni moyo tu, lakini huu moyo umebeba nini? Maana ndio umebeba ushindi wako, ndio umebeba kesho yako, ndio umebeba hatima yako. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nini? Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena ama yanavyonena. Wewe leo umemwamini Bwana, ukampokea na ukamkubali kama mwokozi wa maisha yako.
You have already believed him. Kama utamwamini, utapokea kutoka kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Mito ya maji iliyo hai itabumbujika ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kama utaniamini, na maana umeamini, you are not empty. You are a vessel. Na ndio sababu Bwana anatuambia tukajitakaze wakati wote, tukajipeane kwake kama vyombo, ili akaweze kuzijaza, ili akaweze kutumia. Na ndiyo anasema ametia mafuta yake ndani yetu, ameweza kutupa uhai, chemichemi ambayo ni ya kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hivyo ndivyo Zaburi anasema, out of us comes life, out of our hearts comes life. Chemichemi. Another version inasema kutatoka chemichemi, lakini zingine inasema hapo ndipo kutatoka uzima na uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Kile ambacho utakuwa kinatoka kwa moyo. Na ndiyo sababu tunaambiwa tulinde mioyo yetu, maana vile tumeamini ndani yetu patakuwa vijito cha kutuburudisha, za kututia nguvu, za kupepeta na kulinda ili kaendelee kuwaka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unajua Biblia inanenanga saa ingine ina mafumo, kuna vitu zimefichwa lakini tunaambiwa kwa roho wa Bwana haitafichwa kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu gani ambayo tunaambiwa patakuwa na chemichemi? Hiyo ni mafuta, hiyo ni maji ya Bwana inayokuwa ndani yetu, ambayo inakutia nguvu kila siku, ambayo inakupa neema, ni kwa ajili ya kushinda majaribu na kushinda mambo ya maisha haya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jambo ambayo ni ya huzuni kama hatutalinda mioyo yetu, maana hapo tunaambiwa ndipo pako uhai. Uhai ni nini? It is all what each one of us will want. It is the basic of every one of us. It is the source of our victory. It is the source of what we want to be. It is the source of who God ordained we be. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unakuta kama utalinda moyo wako, utakosa kufikia yale malengo Mungu amepanga kwa maisha yako. Utakosa kuwa yule mtu ambaye Mungu alipanga ni kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. You are not making of yourself, but you are making of your God. Mungu anakufanya kazi ya mikono yake. Na ndiye anakuambia kuna kitu nimeweka ndani yako, kitunze na ukipalilie. Bwana Yesu apewe sifa. So if you don't guard your heart, you will lose. Kama hutalinda moyo wako, utapoteza kile ambacho umepewa. Maana si umepokezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, in the book of 2 Timothy chapter 1 verse 6, Paul is telling Timothy, pepeta moto wa ile zawadi umepewa na Bwana isikaweze kuzima, ili ukaichochee ikaweze kuwa na manufaa, ikaweze kutimiza kila lengo ambao Bwana amekusudia. Na kama hivyo ndivyo alikuwa anaambia Timotheo baada ya kuombewa na kuwekelewa mikono. Na je, sisi ambao tumemwamini na ambao tumeombewa na tumewekelewa mikono, tukapokea thawabu ya Bwana, tukapokea roho wa Bwana, na ndio tunaambiwa tunapokea chemichemi, tumepokea sehemu ya Roho Mtakatifu, tunaambiwa tupalilie, tukaweze kupepeta, akaongezeke, akajae, akafurike, na vile anavyoendelea ndivyo hata maisha yetu yanaendelea kujazwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kazi ngumu kupokea hayo mafuta, kupokea hayo maji ya uzima ndani ya maisha yako. Ni kazi ngumu kukua yule ambao umekuwa, ile anointing kuibeba na kuitunza ni kazi kuu zaidi. Na ndiyo kitu tunaambiwa tujitunze, maana shetani anatafutana na wewe, ataenda kuharibu hicho chombo chako namna gani, akaweze kumimina yale mafuta, ukaweze kudidimia, ukaweze kuzima, ukaweze kutoka kwa mpango wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana utaisha pole pole tu, lakini anatuambia tukajue huyu jamaa ako na njama ya kuja kufuruga maisha yetu, ya kuja kutuibia, ya kuja kuharibu kesho yetu na hatima zetu. Na ndio tunaambiwa tukalinde mioyo yetu kuliko vyote vingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unasema heri kulinda mali. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu unakuta mtu anasema mimi nataka pesa, hata kama nitakufa sina shida. Huyo mtu anakuwa anafanya nini? Ameuza moyo wake apewe pesa ama mali za ulimwengu. Na ni nini ambacho kinadumu? Ni pesa ama ni uhai ama ni haya maisha?
Si ni maisha? Na ndiyo Bwana anatuambia cha dhamana ni mioyo yetu. Maana mioyo yetu, hata Paulo anasema in the book of 2 Corinthians chapter 4, imebeba mafuta ya dhamana. In us we are just vessels which have no honor, but what is in us, it is of honor. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo inakupea kushinda unapopatana na changamoto, unapopatana na misukosuko ya maisha haya. Kile kilicho ndani yako ndicho kinakutia nguvu, ndicho kinakupea kustahimili, ndicho kinakupea kushinda. Na ndiyo anatuambia hata majaribu yawe namna gani, tutayashinda, maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho kuna haja ya kuweza kutafakari na kuweza kuona. Kuna haja tukalinde mioyo yetu zaidi na si kulegeza. Maana shetani atakuja na mambo zake, lakini mwishowe atakuibia. Utabaki umepungukiwa, utabaki bila chochote mwishowe. Bwana Yesu apewe sifa. Inaenda hatua kwa hatua. Na ndio tunaweza kuta mimi leo ninahudumu, ninaimba, ninahubiri, inaenda tu ikifanya nini? Kama sitalinda moyo wangu na kama nimeacha shetani akafanyane nao vile anataka, si lazima niwe ninahudumu. Hata kwa maisha yangu nitaweza lose focus, nitaweza kosa kufikia yale matamanio na malengo ambayo ninatamani, maana ninajua maisha ambayo ninahitaji kuishi kutoka kwa moyo wangu. Nitaelewa yale maisha Mungu amenibarikia na akaniambia, mwanangu, haya ndiyo maisha nimekupa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama sitashikilia na nitunze huyo Mungu ndani yangu, shetani atakuja na anipeleke na njia tofauti, aniweke kwa maisha tofauti na yale ambayo yalipangwa kwa ajili yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio Yesu anauliza Mathayo, I think Mathayo 16 anauliza. Matthew chapter 16, I think 41. Kuna mstari kwa Matthew 16, Mathayo 16 nafikiri 41. Anatuuliza, itaweza kukufaidi kwa nini na nini kama utaweza kupewa mali za ulimwengu zote na ukapoteze moyo wako? Bwana Yesu apewe sifa. Itakufaidi nini kama utaweza kupewa vitu vya ulimwengu zote na ukapoteze moyo wako? Because that is what many of us do. We like the things of this world and deny, we reject or we fail to like the life that God has ordained and given us. Bwana Yesu apewe sifa. Matthew 16, I think 41. Nani amefika ameona hapo? Ni 41? 26. 41. No, verse 26. Inasema nini? Nasema nini? Mathayo 16:26.
Kwani atafaidiwa nini
Kwani atafaidiwa nini
mtu akiupata ulimwengu wote
mtu akiupata ulimwengu wote
na kupata hasara ya nafsi yake?
na kupata hasara ya nafsi yake?
Au mtu atautoa nini mbadala ya nafsi yake?
Ama ni nini ambayo unaweza toa kwa sababu ya nafsi yako? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona Yesu Kristo. Wacha tumtumie kama mfano. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aliahidiwa mali za ulimwengu huu ili moyo wake aupeane kwa shetani. Shetani akaweze kutumika ndani yake. Lakini alimwambia nini? Imeandikwa. Bwana Yesu apewe sifa. He was referring to the word. Imeandikwa kwa neno. Hatutaishi kwa vitu za ulimwengu huu, lakini kile kitachotufanya tuishi ni kile kiko ndani yetu. The fuel, the anointing of God in us. It is the life. Maana wakati unasema ninataka maisha, maisha ni nini? Maisha inafaa kuwa ndani yako. Ni nguvu za Mungu kutenda na kutimiza kile ambacho amepanga kwako. Na ndiyo Yesu anawauliza, kwani ukapewa ulimwengu huu wote itakufaidi nini? Na kama moyo wako uko na shida, ni nini ambacho inaweza nunua moyo wako? Bwana Yesu apewe sifa. And that is what we are told, that Jesus Christ gave himself, his life for our sake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu tunaambianga, weka uhai wako chini ni kwa ajili ya yule mwingine. It is the greatest thing of all. Bwana Yesu apewe sifa. Upendo ambao ni mkuu zaidi. Na ndicho kitu ambacho hakuna kitu kitaweza kulipa nafsi yako. Maana hata upewe magari. Si shetani amekupea magari?
Na akupea accident, kesho umekufa, utaachia nani hizo vitu? Ama utaenda nazo mbinguni? We lose it all. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio sababu tunaambiwa tusipoteze hatima zetu, tusipoteze thawabu yetu ya mbinguni ama the eternal kwa sababu ya vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Iwe ni vitu za ulimwengu, iwe ni anasa, iwe ni tamaa, tuambie miili yetu na mioyo yetu, tunalinda mioyo yetu, tunalinda kile Mungu ameweka ndani yetu, tunalinda hiyo huduma, tunalinda hicho ambacho Bwana ametukabidhi. Maana it is the best thing to guard and protect. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ukapambane. It is not easy. Maana keep watch. Hata version zingine kizungu inasema hivyo. Keep guard. Lazima ukajihami na ukae ukijua uko kwa vita. Na maana tunaambiwa tuko kwa vita hata na mwili. Wacha hata shetani. Bwana Yesu apewe sifa. You are taught guard your heart that you may not be lured, you may not be stolen by the enemy. It may not be stolen. Maana shetani atakuja kwa njia za kukuiba na aweze kutimiza malengo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho tunahitaji tukaweze kuangalia. Tukajue shetani atakapokuja kwa maisha, hata kama ni dhambi, hajakupea tu hiyo dhambi ukaifurahie, amekuja na sababu. Kuna kitu anataka kuharibu kwa maisha yako. Kuna kitu anataka kukuibia. Kuna kitu anataka ukabaki bila. Na Yesu apewe sifa. Na ndio Petero anasema nini? 1 Peter chapter 5, 7 and 8. Ama ni 8 and 9. 1 Peter anasisitiza jinsi ya kulinda mioyo yetu. 1 Peter chapter 5 verse 7, 8, 9. 1 Peter 5, 8 and 9. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye uzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Bwana Yesu apewe sifa. Kizungu inasema be sober and vigilant. Keep vigil. Kaa kuangalia na kutazama huyu jamaa, because your adversary the devil walks about like a roaring lion seeking whom he may devour. Anatafuta naye haribu, anatafuta hatima ya kuharibu, anatafuta mtu wa kuibia, anatafuta mtu wa kubadilishia, ili maisha yako ikawe ya kilio, ikawe ya huzuni, iwe si ile Bwana amepanga. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 9 anasema, nanyi mpigeni huyo. Si mkuwe na urafiki, pigana naye, resist. Pigana, maana si kukaa tu na kumwambia shetani tu enda, lazima upigane na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Pigana na kila chote ambacho kinakuja kuharibu amani yako, kinakuja kuharibu uhai wako, uzima wako, kila chote ambacho kimekuja kwa mpango wowote. We must live in discernment, tukaweze kuelewa ni nini ambacho kinaendelea, ni nini ambacho kimepangwa, ni nini ambacho kinaenda kutokea. Maana tunaambiwa tukakesha, resist him, steadfast in the faith, knowing that the same suffering are experienced by your brotherhood in the world. Hata wengine wanapitia hiyo. Your sister anapitia hiyo. Your brother anapitia hiyo. Your pastor anapitia hiyo. Every man, you are told, resist, you must resist. And that is happening to every one of us. No one who is immune, as long as we have the heart. As long as we are living in this world. Hata Yesu alikuja na akapewa huu mwili, akateseka kama sisi. Na ndio tunaambiwa hata shetani alimjaribu na mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alilinda moyo wake. Na ndicho kitu tunaambiwa tukalinde mioyo yetu. Sababu ndani yetu kuna chemichemi. There is the life, it is in the heart. The Spirit of God who gives strength, who feeds our flesh, who makes us grow and be fruitful, ako ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tulimpokea Yesu akaingia ndani yetu na sisi tukaingia ndani yake na Mungu ndani yake. So we are in Trinity. Maana Roho wa Bwana ako ndani yetu. Na ndio sababu tunaambiwa tukajilinde, tusiharibiwe, tusipoteze. Maana unakuta wengine pia wamepoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine nuru yao imezima, moto wao umezima. Na ndicho kitu ambacho tunahitaji kuambia Bwana, tuliachilia, aturehemu na aturumie, tukaweze kuristoiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Because kama tunaweza kuwa tunasema tulinde, lakini ukute chenye unalinda hakuna. So it means we be restored, revived, and tell God we are going to guard, because he wants us to guard. Adam and Eve, they lost their dominion. They had been given the power and authority to do everything. And when they sinned, that power, that glory left them until they were restored. Bwana Yesu apewe sifa. We need the restoration of God in our lives. We need also to keep praying that we may not lose what we have. Hatutashinda tu kwa kukaa na kulala na kukula, but we are told we must pray and keep vigil. Lazima tukakeshe tukiomba, tukaweze kushinda na kustahimili, tukaweze kuzalisha hatima zetu. Mungu amekuita kama ukuwe nani? Lazima ukapigane, lazima ukakatae njama za shetani za kukuharibu, za kuharibu huo mpango, ukasimame kuzalisha kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana if we don't resist the enemy, we'll have his access yetu. Atatukujia tu na atuibie na atupore, lakini tunaambiwa we must be alert and keep on praying. Bwana Yesu apewe sifa. Tukakue tayari, tukaweze kukesha na kuomba. Tukiangalia Mathayo 25, I'm just paraphrasing Matthew 25. We know the story of the 10 virgins. Bwana Yesu apewe sifa. 10 virgins. There were 5 and 5. We are told 5 understood, 5 did not understand. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo inatuonyesha matokeo ya watu wawili, mtu aliyelinda moyo wake na mtu ambaye ameupoteza moyo wake. They all have their lamps, they all have their lights, but half they have fuel, others don't have their fuel. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama huna mafuta utastahimili na utafikia kilele namna gani? Maana tunaambiwa tuwe nuru na nuru isizime. Tuwe na mafuta ya Bwana ama anointing ya Bwana, tukaitunze na isimwagike na isipotee. Maana shetani kazi yake ni kuiba. Wachawi wataitafuta, waganga wataitafuta, maana shetani hatumiangi nguvu yake, anaiba. Bwana Yesu apewe sifa. Ataiba, hata wanaotajirika wanaofanya wanaibia wengine. Ataiba kazi yako, aibe familia yako, aibe chochote kile chako. Bwana Yesu apewe sifa. He comes to steal. And if he cannot steal, the thing that he will do is to have a plan to destroy. Aiharibu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii siwezi chukua, hii siwezi mpokonya, kile nitafanya nitaharibu na nisambaratishe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mambo ngapi zimesambaratishwa? Ni mambo ngapi zimefurugwa? Because if he knows you are powerful, he will try to destroy. He will try to defile. He will try to make it bad from good. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio sababu tunaambiwa tukajilinde tukijua tumebeba dhamana. Hata hao watu wa kuzimu wanatafuta walio na mafuta ya Bwana wawaibe, wachukue hizo nguvu, hizo mamlaka, wakazitumie kwa kazi zao na wewe ubaki bila. Bwana Yesu apewe sifa. Ama unasema kwa nini hata wachawi na waganga na maagent wanatafutanga watumishi, wanatafutanga wewe ambao umesimama vizuri. Kama uko na Mungu na uko na kitu cha Mungu, wanataka kuiba hicho, wakitumie kwa kazi zao. They will want to steal. And if they cannot steal, they will want to defile that it may be useless. It may not help you. It may not show any light and any glory. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaambiwa hao wanawake 10, hao watano, wote wamengojea Mwokozi. Ni kama vile tulivyo. Tunangoja Kristo arudi. Na shida ni moyo wako umejaa ama uko na kiasi gani cha mafuta ama umekauka. Ni kama vile taa inawakishwa ya tambi. Sikiwa na mafuta pia inawaka. Na inawaka masaa ngapi? Inawaka ikiendelea kuisha utambi, na ikiisha itaanza kuzima na itazima. Lakini iliyo na mafuta tambi zake hazizimi na itaendelea kuwaka kuwaka hadi mafuta vile inatosha ikafika mahali inaweza kufika. Bwana Yesu apewe sifa. Na kile kinaendelea kwa maisha yetu, as long as we are praying, as long as we are walking with God, as long as we are eating the word of God and praying and living the way God wants, he says us there is a continuous river. There is an overflow. There is continuity. Hakuna ati leo niko na kidogo itapungua. He will refill you. Even when you minister, you will minister and you will release and you will replenish. Hata Yesu alikuwa anahubiri.
Na anaombea watu. Nguvu, mafuta yote inashuka. Lazima aende kwa mlima aombe Mungu na akae karibu na yeye amjaze tena. Nasi tunamuona akisema nguvu zangu nasikia zimepungua. Nani ameiba? Nani ameguza? Lakini yule mwanamke aliyekuwa anataka uponyaji ndiyo zilishuka kwake. Na ndiyo akasema mimi najua kitu imefanyika. Na ndiyo anasema nguvu zangu zimepungua. He is alert. He is able to discern. Are you able to see when things are doing well? You are able to know when things start to be shaking, when things start not to be going well. The Spirit is telling you there is danger. Devil is inventing. Bwana Yesu apewe sifa. Je, watu wanaulizanga na unauliza mtu na hukujua kikianza kwenda vibaya? You are asleep. You are not in the spirit. You are not discerning. Not conscience. There's difference between conscience and your thinking, and there is difference of discerning. Discerning is when I may have trouble or I may feel trouble in me. Sifikiri chochote kibaya kinaendelea, but I have no peace. If I have no peace, I should ask myself, what is taking away my peace? I feel things are not okay. I feel war and battle. What is happening? The Spirit is telling me there is things which are happening spiritually that I need to wake up and defend my territory. If it's my peace, I safeguard it. I fight for it. Piganeni. Tumeambiwa pigana. Kesha ukiomba, pigana. Kazi biashara yeni vizuri, hata bila kuambiwa unaona, lakini pia ulianza kusikia unaona, nasikia mambo hayako sawa. What is happening? The Spirit is alerting you that things are not okay. Devil has a plan. Devil is having a strategy that you cannot see. But you need to wake up and counter in advance. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaona hao wanawake watano na waliokuwa na busara. They understood what we are talking about. Bwana Yesu apewe sifa. We lack understanding, na ndio neno la Bwana Hosea 4 inatuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini unapokuwa na maarifa, maana utapewa maarifa na Roho wa Bwana, utajua jinsi ya kujilinda na jinsi ya kujipigana na jinsi ya kushinda. Na ndio wale watano walikuwa na mafuta yaliyoweza kudumisha taa zao muda mrefu. Na ndio tunaambiwa wale watano walikaa na taa zao zikaanza kuzima. If you are not full, if you lack oil, you will go until you shut. Bwana Yesu apewe sifa. Utaenda ukazimie, utaenda hadi ukapoteze, ukute hauna kitu kabisa. Ulikuwa unaomba, utaenda hata maombi hata dakika moja hakuna. Ama ukishafunga macho umelala, sababu mafuta hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama utakaa na mafuta, utapepeta na moto wa Bwana utakaa umewaka. Bwana Yesu apewe sifa. The anointing will carry you. The anointing will give you victory. The anointing will shape for you, will fight for you, will open the doors for you. Maana waliokuwa tano walingoja, na katika kungoja waliambia wengine, sisi hatuwezi wapa mafuta yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Don't allow them to take even a little. Don't give them a room. Maana hiyo ndiyo inakubeba na ndiyo uhai wako na uzima wako. Ndiyo itakupa kustahimili unapopatana na changamoto. Hao walijua usiku ni mrefu, kitambo ifike kesho, hata hatujui ni siku ngapi tunangoja. Nitakupea mafuta yangu na mimi sijui mwenye kutuambia ameandaa harusi atakuja saa ngapi. The same. Hatujui Yesu anarudi siku gani. Bwana Yesu apewe sifa. We are not, hata anatuambia we don't know and nor him knows the hour nor the day. Yeye mwenyewe hatajui, maana atangoja Mungu atakaposema sasa ndiyo wakati na siku. Na ndicho kitu ambacho ndio tukaweze kuendelea na safari. Lazima tangi zetu zikae zikilindwa, zisitobolewe mashimo, tubebe mafuta ya kustahimili. Tubebe mafuta ya kustahimili na kutembea ndani ya wokovu. Without that itakuwa ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hii mafuta haijakuja. Can you just check ndio kuwe vile ulivyo? Bwana Yesu apewe sifa. Kila mmoja kuna vile ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio ukuwe vile ulivyo, umepigana namna gani? Ama you have just found yourself there. Eh? Naongea na wewe tu. Wewe umepigana namna gani? Ndio kuwe yule uko na kile unacho. Wacha hata mambo za vitu za ulimwengu, kile cha Mungu uko nacho. Maana wengine pia wanakitamani, na pia shetani anakitamani, na pia afurahii kwa hicho ulicho nacho. Lakini wewe umegharamika. Unaweza kuwa umepita vita mingi.
Unaweza kuta umepita huzuni ili ukaweze kubarikiwa na hiyo neema na kile ambacho umepewa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. That gift, that call, it does not come easily. You have paid the price, and even for you to carry it, you must pay the price. Said, carry your cross that you may see me. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani nafikiri kubeba msalaba ni rahisi? For example, ndio hata pastor akuitie Mungu muone. Unafikiri yule pastor anakaa hivi hivi? Lazima agharamike kujitunza kwa utakatifu. Lazima akaweze kutafuta uhusiano wake na ushirika wake na nani? Na Mungu. So if you allow yourself ukadharauliwa ama upoteze kile umegharamikia, what is the end? What is the benefit? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kama mtoto wa Mungu umeacha yote, ukasema mambo ya ulimwengu na mambo mengine yote ambayo ni uchafu hutaki. Unataka kutembea na Mungu. Uliacha yote kwa sababu ya uzima. Na kama utaachilia, huoni kuna gharama? Na ndio sababu tunaambiwa kile tumepokea hatujakipokea hapa juu juu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatujakichukua hata hapa chini. Tunaambiwa tumeipata kwa dhamana. Na ndicho kitu Paulo alikuwa anaelezea Timotheo. Amwambia Mungu amekuita, amekupa hii zawadi, pepeta, ilinde na ukaweze kufanya kile chote amekuita ukafanya. Lakini kama utafanya hivyo, itazima, utakuwa ni kama umeficha kile ambacho Mungu amekupea ama umekiuza. Maana shetani anakitafuta. Bwana Yesu apewe sifa. So what we need to know to do, we need to safeguard ourselves from anything that comes to affect our heart. Ujilinde na kitu chochote kita affect maisha yako. Iwe ni amani yako, iwe ni furaha yako, iwe ni kazi yako, iwe ni jiepushe nayo na jilinde nacho. Bwana Yesu apewe sifa. That is what is guarding yourself. Si kukaa tu na kusema ninaangalia, ni kujizuia na kila noma. Bwana Yesu apewe sifa. Things are happening around and things are there, but we need to understand that we must watch and pray and protect and also stay burning. Bwana Yesu apewe sifa. If we are to guard our oil, the anointing that God has given us, we need to know that it is costly and we should not just live anyhow. Maana ndiyo ambayo ina determine maisha yetu, na kuna vitu kadhaa ambazo ninaweza guzia hapo. Kuna kitu nilikuwa nataka kuongelea lakini nitaiguza tu Mungu akinipa neema. Wacha kwanza niangalie ni mambo magani hayo tunayosema tukaangalie. When we say guard yourself, do you know that we are gates? We have gates in our lives. Tuna milango katika maisha yetu, na hiyo milango ndiyo shetani anaingililia. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna milango katika uhai wetu ama maisha yetu vile tumeumba, na hayo malango ndio kiingilio. Katika zote ndivyo shetani anapata nini? Nafasi ya kuweza kuingilia kwa maisha yako. Kwa mfano, macho yako, mapua yako, masikio yako, akili yako, moyo wako, mwili wako, nini ingine? Ama zimeisha? Nafikiri ni mingi. We have a lot. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikiwa mingi, tunahitaji tukajue kuna vile tunahitaji tukajilinde. What we are to guard is this. Guard your time. That is one thing. Linda wakati wako. Devil wants to steal your time. Want you to derail from your purpose. Want you to engage in other things. He will want to arrest or distract you from your destiny by stealing your time. Be wise that you allow yourself to be occupied by the right things, the right thoughts, and what God has ordained for you at that time. Bwana Yesu apewe sifa. Maana shetani atakuja aibe wakati wako. Unafaa kuwa ni wakati wako wa kuomba, unafaa kuwa ni wakati wako maybe wa kazi. Ataleta hata rafiki tu, atakuibia wakati. Devil will not come himself. Bwana Yesu apewe sifa. You will lose it by losing your time. Protect your peace. Bwana Yesu apewe sifa.
You must protect your peace, for in your heart there comes peace. If something steals your peace, your rest, and your joy, you will be affected. The other thing is, watch on your gates. Watch on your gates. Tumesema kuna malango ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna malango ambayo ni ya kuangalia na kutunza ndani yetu. Watch on your gates. The enemy often enters through access to your home, to your life, to your phone, to your emotions. But we must keep our gates sanctified. We must be in prayer that we may not be tempted in all these areas. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hayo malango, nitakuelezea ni malango gani. Trust your discernment. Amini kupambanua kwako. Trust. Si ujishuku. If you know you are in the spirit, accept what the spirit is telling you or showing you. Bwana Yesu apewe sifa. We are to be led by the Spirit, not by what we see. So you must trust your discernment. When your spirit begins to feel uneasy, you will be uneasy and you'll feel it. Don't argue with your peace. That unrest, that what you are feeling, that what you are going through, battle with it and get to claim it, for there is something happening. Bwana Yesu apewe sifa. Be ruthless with distractions. I'm giving you strategies on how to fight all those, or how to guard your heart. Be ruthless with distractions. Usiwe na huruma na kitu chochote kinaharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Be ruthless. You cannot be sentimental about what is stealing your strength. Usifurahie ama ubembeleze kile kinaimba nguvu yako, amani yako, furaha yako. Ni kitu ambacho unafaa kukabiliana nacho. You must cut off what is making you unpure, what is coming to interfere with what you should be enjoying. Bwana Yesu apewe sifa. The gates, the word of God says, arise and shine. In the book of Isaiah 60 verse 1. Arise and shine. Simama na angaza. Utoke mahali ulipo, ama nuru ya Bwana inapokujia, unapopata fahamu ya Bwana, anakuambia simama na ukaweze kujipigania. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nilikuwa nasema the gates, we must shut them. Inabidi ufunge. Even when we are doing deliverance, we get to identify the gates. Wakati unakomboa mtu, unajaribu kuchunguza na kufuatilia kujua mlango gani shetani ameingia kwa maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Katika huo mlango ndio unakuja umkomboe na utoe kile ambacho kiliingia na ufunge. You must shut all gates. You must shut all evil gates. Because if they are not godly, it means they are now evil gates. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ile mlango tunapitia, ile mlango ni nzuri, lakini hiyo mlango inaweza kuwa mlango tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kwako, macho yako kile inaona. Kwa mfano tumesema macho ni mlango. Nini ambacho unaona na kuchukua ndani yako? You take something, you internalize, you think of it. Kwa hivyo akili pia inachukua, inafikiria mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Nini unachosikia? Kile unasikia kitakuathiri. Bwana Yesu apewe sifa. Masikio yako yanafaa kusense kile inasikia na kile inafaa isikie, na kile haifai kusikia iachane nayo. Macho yako inafaa kufunga hayo macho kwa kile ustahili kuona na kile ustahili kutolerate kuangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, siku hizi kuna vitu mingi ziko kwa mitandao. Si ni kweli? Wacha hata kusikia, kuona. Kuna vitu utaona na zile zina mapepo utakuwa umeinfluensiwa act and behave like them. Bwana Yesu apewe sifa. Maroho zitaikuingia. Ama ieleweki. For example, if I watch pornography, what will happen? Nimeona tu na imeisha. What normally happens? Simu niambie mtu mmoja nijue nini inaendeleanga. When you watch, what happens? I'm just seeing. It will trigger in your mind. You Will start in, oh, so anyway, sasa hapo kuna milango mbili, ya macho na akili. So akili kuna kazi kupea na kuna vitu utaanza kufikiria. But before hata ifike hapo, my eyes, what they have seen, if they are demonic things, the demons, the evil spirits have attracted them by just opening. That is the gate I've opened. Na nitasumbuliwa, maana hata wacha kwa akili. Kilianzia wapi? Niliona na nilifungua hiyo nafasi, na nitakapo nitakuwa natamani kuona, na ninapoona nitaanza kukuwa na shida. Bwana Yesu apewe sifa. You see how it happens. Hata kwa movie, kuna movie unaona na kama for example phonographs, they are not real. They are things which are created by the goddess of lust and the goddess of the queen of cost. Ndio, the queen of immorality. So they entice people that they may see and they may have it in them. That you will be disturbed by that what you have seen. For you have conceived, you have taken something in you. Bwana Yesu apewe sifa. So that is how the doors happen. You may hear something. Ni kama hata vile unaweza sikia kitu. Hata vile unasikianga vitu, hata mawaidha watu wanapeana. Wewe umesikia na umechukua. Not everything is good. So umechukua, nimesikia wanasema hata kama ni ndoa unafanyanga hivi. Wewe umechukua vitu na kama mwenye anaziongelea ni agent. Kile umechukua, you have opened a gate. Bwana Yesu apewe sifa. Sitamsikiza, you have gotten it from somewhere. It has not just come. Umefungua nafasi mahali na imeanza kukusumbua, imeanza kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. And that is the door, that is the leeway. Hizo ni zile vitu nasemanga, hiyo mlango ikiwa imefungua, shetani wa kitu chochote atafaa kuingililia hapo tu. Sababu huo ni mlango umefungua na umemkaribisha indirect. Bwana Yesu apewe sifa. So that is a door. So it comes to distract us. And we must close every door that is to waste our time, that is to distract and destroy our focus. We must engage in reclaiming, restoring our time, redeeming our time. We must restore our peace. We must restore our purity. We must engage in our prayer altars. We must refuse the leakages in our lives. Bwana Yesu apewe sifa. These gates include your eyes, your ears, your mouth, your hand, what you can touch, what your feet can feel, your nose, your mind, your heart, your ultimately, and your life itself. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu mingi. Na ndizo nakuta hizi vitu ndio njia shetani atatafuta vile ataingia kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Mwili wako atajaribu kuleta feelings, aweze kuingia ufungulie nafasi. Ataweza kuleta mawazo, na hayo mawazo maovu, na hayo mawazo yakajengeke ndani yako, na akaweza kuchukua nafasi, na ataingia kwa moyo wako. All these avenues, they will open your heart to the enemy. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho tunahitaji kulinda. Mdomo wako unafaa kuchunga kile unachonena. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio unasikianga tunaongea laana, tunaongea baraka, tunaongea vitu zingine zinatufuata. Umejialikia shida kwa kuongea tu. Bwana Yesu apewe sifa. The word of tongue is one gate which is our biggest problem. So we must watch what we are uttering na kuweza kuelewa nguvu iliyo nyuma ya hicho kitu. For example, unapoambia mume wako ama mke wako nitakutalaki, you are just talking. But do you know you have invited something which has never been there? Bwana Yesu apewe sifa. Unaambia mama yako nitakuchapa ama kitu yoyote umemwambia. Do you know it is a gate that you have opened for the enemy between you and your mother? Na chochote chaweza kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. So hayo ndiyo mambo tunahitaji kujitahadhari nayo na kujizuia. But above all, the biggest thing that we need is to pray that God may have mercy on us, God may restore us, and God may return what we have lost. Bwana Yesu apewe sifa. But because most of us, you find that there is something you have wasted. For example, we have lost our health, or our health has deteriorated. We have lost our time and our years with things which are not helpful. Bwana Yesu apewe sifa. We have lost our spiritual strength. We have lost our anointing. We have lost our relationship with God. We have lost our power and authority, our dominion. And God, what is saying, He said if we can return to him, if we can plead his mercies, he said he will return to us. He will return to us to our original position. He will have mercy. Samson was restored or was not restored? Bwana Yesu apewe sifa. Samson was restored or not restored? Si tunaona akipoteza ile mafuta alikuwa amepewa. Lakini alimlilia Mungu na akamwambia Mungu, nimekuta imetoka. Mungu wangu ni rehemu na nihurumie, nitakase na nirudishie tu mara tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio ombi tunafaa kuwa nayo. Kuambia Mungu, maana hujui kama kile unaomba kikathibitike kiko ama hakiko. We need to tell God if he's not there to restore. Maana anatuambia Joel chapter 2 verse 25 aje, I will restore, I will refresh, I will return all what has been stolen by the enemy. Bwana Yesu apewe sifa. Iwe ni amani ya moyo wako, iwe ni maisha yako, iwe ni hatima yako, iwe ni ndoa, iwe ni mume wako, iwe ni watoto wako, ambia Bwana, hakika ninaomba ukanirejeshe, ninaomba ukanikombolee, maana yeye tu ndiye ataweza. Bwana Yesu apewe sifa. We just need to tell God to restore even our health. He says in the book of Jeremiah 30 verse 17, I am the God who will heal you. I am the God who will restore back your health to be normal again. Na ndicho kitu ambacho wakati matatizo yamekuja, ni wakati wa kumlilia Bwana, kumwambia Bwana atuhurumie, maana tumepoteza ama tumeweza kuwa na mambo ambayo yamezima moto wake, yameweza kutufuruga na kututoa kwa ile njia. Unaweza kuwa ulikuwa unaendelea vizuri, mafanikio, lakini wakati uliachilia shetani, alikuja kukuzima, alikuja kusimamisha kuendelea kwako, alikuja kusimamisha kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo kitu unakutanga when you are progressing well in life, kuna battles mingi utapitia. Shetani anajaribu kuzuia kuendelea kwako, atajaribu kukusimamisha. Na ndio unaweza jiuliza, na nilikuwa naona naendelea vizuri, maisha yangu ilikuwa inaendelea vizuri, kazi yangu, biashara yangu, kwani nini imefanyika ama nini imefanyika? Shetani aliingia, na alipoingia aliweka breaks. Alikuja kuharibu, alikuja kufuruga. Na ndio unasikianga sasa usikie amani, mambo hayaendi vile, sababu kuna jama ako nayo. He is not your friend. Bwana Yesu apewe sifa. He will come like an angel. He will come like a helper, destiny helper. But what he comes to do, he comes to stop you. He comes to derail you. Unaweza kuwa na marafiki, ukifikiria watakusaidia kutimiza ile ndoto, ila wakuje wakuwekee breaks, ukute hao watu hata hiyo safari ulikuwa unaendelea ni ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata huduma, unaona watu hao watu wamekuja wanasema wako na moto ama wanakuonyesha moto, lakini ukifikiria mtasukuma huduma, hiyo huduma inakuwa ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu gani? It is a strategy of the enemy. You may see that they have come to help you, but they have come to kill. They have come to stop. They have come to make things not move. Even in your life, that is what happens. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio Bwana anatuambia we need to safeguard his spirit in us that we may discern what is happening and take precaution in advance. Bwana Yesu apewe sifa. Si kusema sikujua na sijui nini inaendelea. You need to arise and be vigil. Ukaombe na ukeshe ukijitahadharisha. Wakati na majaribu yanakuja, omba. Petero aliambiwa lazima ukakeshe na kuomba, usijaribiwe, maana shetani anakutafuta usiku na mchana. Si mimi peke yangu, si wewe peke yako, but we have been told it is happening to all your brotherhood. It is happening to all of us. You are not unique. Na ndio naambiwa jaribu yako ni tofauti, yangu ni tofauti, ya yule mwingine ni tofauti. Utapewa kulingana na neema na uweza wako. Bwana Yesu apewe sifa. So we must stand to pray and watch and resist. Na ndio kitu hata Ephesians chapter 6 verse 18 anasema we must be alert and pray in the spirit to resist and defeat the enemy. Haitakuwa rahisi kama hatutaweza kuenda kuomba tukamshinde shetani, maana tunahitaji nguvu na neema. Bwana Yesu apewe sifa. Petero alikuwa anaambia Yesu, shetani hata niweza. Nafikiri hivyo ndiyo alikuwa anamwambia kulingana na maandiko. Ndiye akamwambia wewe omba usijaribike. Bwana Yesu apewe sifa. Omba kama mwana wa Mungu usijaribike, si kusema nina Mungu mkuu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeambiwa as long as you have the heart, devil is throwing his arrows at you. Anajaribu kukutingiza, anajaribu kuharibu mipango, anajaribu kufuruga. Na kwa hivyo tunaambiwa tukeshe tukiomba, tusikajikute kwa majaribu, tusikajikute kwa minazo yake huyo ibilisi. Na ndicho kitu ambacho we just need to pray That God help us be alert and always keep on praying. That is what the word is saying. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika hayo yote tutaona Mungu akitutendea. Na ndiyo pia Petero amesema we must be vigil, we must be sober, that we may keep praying, that we may safeguard our destinies, our peace, we may safeguard our joy, everything that we have been given by God. Na ikikuwa hivyo inakuwa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ni juu yetu tukaweze kutamani, tukareclaim what we have lost. Bwana Yesu apewe sifa. Even others have wasted their time. Na ndiyo Bwana anasema in the Old Testament anasema there is time we need to redeem. Unaweza kuwa umepoteza muda. For example, kuna watu wanaingia kwa anasa za ulimwengu, wana lose focus na maisha. Huyo mtu kuna pambazuka ile wakati nuru ya Mungu inamshukia. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hapo ndiye anajitambua, anajielewe. Na hapo ndiye ataweka maisha yake kwa laini. Na hapo ndipo anasema sasa hii miaka yote nimeharibia kwa jangwa. Sasa nafaa kuweza kuredeem wakati wangu. Naweza kuweka mikakati vile inastahili. Kama ni kazi, ninafaa kushughulika na kazi, nikaweze kuokoa ule wakati nimepoteza, ile nafasi nimepoteza. Na ndicho kitu ambacho we need to look at ourselves and tell God, we recollect ourselves and we come back to our senses. Bwana Yesu apewe sifa. Si hata mwana mpotevu alipewa mali na akaenda. Aenda kula anasa zake akapoteza muda. Maana wakati watu wanaingia kwa raha za ulimwengu, wanaona ni kama wanaendelea lakini wanajirudisha nyuma. Unapoteza ile maendeleo unafaa kuwa umefanya, unapoteza pesa zako, unapoteza wakati wako. By the time you arise and shine, hapo ndio utakuta kumbe nimepoteza miaka 5, ningekuwa nimeachieve hii na hii, lakini utakuwa na kazi na kibarua cha ziada ili ukaweze kukimbia ukafikie mahali unafaa kukua wakati huu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndio kitu ambacho tunahitaji kuambia Mungu atupe neema, akatuwezeshe, akatusaidie, tukaweze kulinda mioyo yetu na mafuta yetu ndani yetu ikaweze kuhifadhika, ikaweze kutupa kustahimili, ikatupe kushinda, ikatupe amani, ikatupe kutimiza lengo zetu. Maana yeye ndiye anayetuongoza na kutuelekeza. Na katika yote tutaweza kuona utukufu wake, tutaweza kuona ushindi wake. We must watch and pray that we will not be in temptation, that we will not get in the trap of the enemy, but we may be sensitive in the spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Sensitivity in the spirit is everything. Wakati unatembea kwa roho, hata kama hujui na uoni kile kinakusumbua, ama mwambie Mungu hicho kinanikosesha hiyo amani na furaha. That is what you need to tell God to give you that spirit, to give you that gift of discernment. Discernment is lacking in the Christians. We need to discern. Maana unahitaji tu kufeel, mambo hayako sawa. Haya, hapa kuna kitu nasikia kiko tofauti. Na vile unasikia, omba ukirudishe kiwe vile kinastahili. Bwana Yesu apewe sifa. And by all doing, God will see us through, God will save us, and God will help us. Kama ni milango, tukaambie Mungu atakase kila mlango. Kama ni macho yako, you know there are evil gates. Kama macho yako inaona nini, inaweza kuwa inaona yale mabaya tu. Inaweza kuwa tu kama ni masikio inasikia kile kibaya. Kama ni mdomo unaongea zile chafu tu. Bwana Yesu apewe sifa. You have become a gate of the enemy. Na kwa hiyo unahitaji kuambia Bwana nini? Nitakase, safisha kila mlango ndani yangu. Kila chote kilicho ndani yangu kisafishe, kikakae kwa mpango wako. Na utakuwa unarudisha mambo kwa laini yake. Bwana Yesu apewe sifa. And you will not regret. You will have peace. You will see victory of God and you will see the glory of God before you. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kila mmoja anataka kibali na rehema za Bwana. Na ndicho kitu ambacho tunahitaji tuambie Bwana atusafishe, atutakase na akatusimamishe hapo ili tukaweze kujaza mafuta. Hata kama imepungua, ni kumwambia Bwana ajaze. Even when you have spent that oil, you go before God, you spend time and tell God, refill me. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Refresh me, touch me, organize me. Na unapata nguvu tena ya kukimbia tena. Unaweza kuwa umechoka na maisha, mwambie Bwana nishike mkono, nitie nguvu tena, utakimbia tena, itakuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. That is all we need.
Amen.
And by doing so, devil will not take chance on us. Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Amen.